Habari za wakati huu watazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Hapa nilipo nipo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kipindi hewani ni Usafiri Wako, na kifaa ambacho nimekishika unakifahamu? Hii ni Digital Multimeter, ni kifaa maalum kwa ajili ya kufanya upimaji. Upimaji wa nini? Hayo yote na mengine mengi utafahamu kupitia kipindi hiki cha Usafiri Wako. Nitakupa naye hapa mtaalamu Michael Jackson Kyando kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji akiweza kutujuza masuala mbalimbali ikiwemo namna ya upimaji wa sensa kutokana na makundi yake na aina zake. Maana tumekuwa tukizungumzia sensa mbalimbali, oxygen sensor, sijui temperature sensor, hayo yote na mengine mengi. Mtaalamu hapa atakujuza kwa kinagobaga. Je, hii digital multimeter inahusika katika upimaji wa sensa hizo ama sensa gani, kwa namna gani, na kazi yake ni hiyo? Basi hayo yote na mengine mengi, endelea kuwa nasi. Hii ndio Super Brand Afrika Mashariki. Karibuni sana. Na mhandisi, tukizungumzia upimaji wa sensa, kwanza kwa wale wasiofahamu waweze kufahamu sensa ni nini hasa na ina umuhimu gani katika gari hizi sensa. Maana tunasikia tuna sensa kwenye magari haya, na japokuwa tumezungumza moja moja, kwa mfano oxygen sensor kadhalika, lakini kwa ujumla wake tu kwa wasiofahamu waweze kujua, lakini na makundi yake yamegawanyika vipi?
Aha. Sawa sawa, ni swali zuri kujua sensa. Mtu anasema magari yana sensa, na kuna wengine wanadai kusema unajua gari hili bwana usinunue, lina umeme, natumia umeme mwingi sana, unaona eh? Kwanza ukiona mtu anakuzuia hivyo ujue mtu hakutakii mema. Unajua siku hizi tunapotaka kupata ile taarifa ambayo iko kamili kamili, si ndio eh? Ya kitu fulani tunatumia electronic components au vifaa vya electronic ambavyo vinaleta taarifa ambayo ni yani takriban iko kamili kabisa. Unaona? Sasa sensa ni nini? Sensa ni kifaa au ni component ambayo zamani zilikuwepo za analogi, lakini sasa tuna sensa. Maana ukitaja sensa unataja kama kifaa ambacho ni electronic component ambacho kazi yake kubwa ni kutafuta taarifa au ni kupata taarifa fulani mahala fulani na kuzibadilisha zile taarifa kwenda kwenye mfumo wa umeme. Alafu ule mfumo wa umeme ule unapelekwa kwenye ECU. ECU tunasema ni ile control box ambayo sasa ni kama processor, ni kompyuta kwa ajili ya kutafsiriwa ili kusudi wewe sasa mtumiaji uweze kujua ni kitu gani ambacho kinatokea mahala fulani. Kwa mfano tunapozungumza habari ya joto la engine, ile ni joto la engine. Sasa utalijuaje kama limefika kiasi fulani? Kwa hiyo kuna sensa inawekwa mahala, yale maji yako kwenye engine yanapita pale, ile sensa ile inabadilisha yale maji, ule mvuke wa maji au ile joto la maji inakuwa kwenye signal ya umeme, afu inakwenda kwenye control box au kwenye electronic control unit, ili inafanya processing kujua kwamba haya maji sasa yako kwenye kiwango hiki cha joto. Kwa hiyo utajua kwamba sasa iko kwenye nyuzi joto labda 100 au nyuzi joto 90 na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo tunasema sensor ni kama kitaalamu kabisa wanasema ni transducer ambayo inaweza kubadilisha signal fulani kwenda kwenye signal nyingine, lakini maana yake ni kwamba kusudi tuweze kuijua, yani iweze kutoka kule kwenye physical ije kwenye digital au ije kwenye, yani mimi niweze kufahamu kitu fulani kina kupima kitu fulani kama speed ya kitu, joto la kitu, kiwango cha kitu fulani ambacho katika hali ya kawaida mimi nisingeweza kukipima, lakini sensa ile inatambua. Sasa ulipozungumza mwanzoni kwamba tunapimaje, maana yake ni sensa hizi zina makundi mbalimbali. Zina makundi mbalimbali. Sasa katika hali ya kawaida ulikuwa umekuja na kifaa chetu hiki hapa wakati wa utangulizi, Wanasema mtu yoyote yule ambaye anataka au ana hamu ya kutaka kujua umeme wa magari, au unaweza kusema umeme kwa ujumla, mambo ya electronic ni kitu cha msingi sana kufahamu hii digital multimeter pamoja na zingine ambazo ni analog, yani anafahamu namna ya kuzitumia, kwa sababu huwezi kujua sensa hii ni mbovu au ni nzima kama hujatumia multimeter. Kwa hiyo hizi sensa zipo kwenye magroups tofauti tofauti, na ndio maana inasumbua sana watu wengine kupima. Kwa lazima uelewe nadharia ya ile sensa iko kwenye grupu gani na inafanyaje kazi, tunasema principle of operation, inafanyaje kazi kusudi uweze kuipima. Unaona eh? Kama hujajua hilo itakusumbua, kwa sababu utataka upime sensa hii sawa sawa na hii, yani sensa haziko sawa, zote ni sensa kama zinavyotambulika. Sensa ni kusense, kufeel kitu fulani, lakini zina upimaji tofauti kulingana na group la sensa fulani. Sasa leo labda tutazungumzia kama muda utaruhusu, tutazungumzia magrupu mawili ya hizo sensa. Tutaona kwamba ni lakini kufanya kazi kwake hizi sensa katika magrupu haya Hazifanyi kazi kwenye magari tu, zinafanya kazi kwenye maeneo mengi sana. Kwenye industry siku hizi ukisikia kitu kinaitwa automation, basi automation bila kuwa na hizi electronic component hazifanya kazi. Nafikiri umeona barabarani huko kuna taa zinakwenda zinawaka zinazimika, hizi taa za kuongozea magari, lakini siku hizi wameongeza tena utaalamu, wanaziwekea mpaka labda muda kwamba taa iwake labda nyekundu iwake labda dakika 1 sekunde make 60 hizo, afu izime iwake hii. Zote zile ni sensa ambazo zimewekwa.
Na zingine mpaka zinakuwa zinaangalia foleni imefika mpaka hapo, zinapiga picha umbali wake wa foleni.
Zinapiga picha, umeona, zote zile ni aina ya sensa na ni application. Hata viwandani, unaona viwandani, ukienda kwenye maviwanda ambayo ni automation, haya ni masensa matupu ambayo yako kule, ambayo yanachukua taarifa na kupeleka kwenye processor, processor na process mambo na kuweza kutoa amri kwenda kwenye mara pengine. Kwa hiyo leo tutaongelea makundi mawili. Kundi la kwanza tutaongelea mambo tunaita inductive sensors. Inductive sensors ni neno gumu kidogo. Nasema inductive ni principle ya electromagnetism. Yani hivyo vitu kama umesoma, watu waliosoma physics watakuwa wanakumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa electromagnetism. Electromagnetism ni namna ya kupata umeme kutokana na usumaku. Unajua umeme na usumaku viko kwa pamoja. Unaweza ukapata umeme kutoka kwenye usumaku na unaweza ukapata usumaku kutoka kwenye umeme. Sasa ninachozungumza hapa electromagnetism ni kupata umeme kutoka kwenye usumaku. Kwa hiyo kuna sensa zake sasa ziko, kwa maana zenyewe zinazalisha umeme kwa sababu ya mambo ambayo tutayazungumzia baadaye. Nyingine ambayo tutazungumza tunaita thermistor. Thermistor au thermally ni sensa ambazo zinatumia kama ukinzani kwa neno la Kiswahili. Tukiwa tunasoma darasa la tatu la nne tunasema tafuta ukinzani. Ukinzani ni resistance ambayo ni namna umeme unavyozuiwa kupita. Sio unazuiwa kabisa, hapana, unazuiwa kwa kiasi fulani. Yaani kama umekuja mwingi basi zuia kiasi fulani kipite, kiasi fulani kibaki. Sasa thermistor ni sensa ambazo zinatumia resistance, yani zina vary au zinabadilisha resistance kwa kutumia joto. Yaani joto linapokuwa linaongezeka, hiyo resistance inaweza ikawa inapungua au inapanda kulingana na aina ya sensa. Kuna sensa zingine joto likiongezeka zenyewe hizo resistance zinapungua. Kuna zingine sasa joto likiongezeka resistance inaongezeka na yenyewe. Kwa hiyo tutaangalia hizo mbili, aina hizo mbili zikoje, yani ile inductive sensor na hii ambayo tunaita thermistor. Kwa hiyo unaona sasa nyingine inazalisha umeme, si ndio, kwa usumaku, lakini nyingine inapunguza resistance kwa kutumia joto. Sasa hizo sensa mbili hizo huwezi kupima kama ziko sawa sawa. Kwa hiyo nitawaambia kwenye magari yetu ambayo tuko nayo haya, ni hiyo inductive sensor inatumika wapi na tunaipimaje. Hii inductive sensor yenyewe inakuwa imeundwa na vitu vikubwa vitatu. Kwanza lazima iwe na usumaku, inakuwa na permanent magnet. Alafu inakuwa kuna kitu ambacho tunaita conductor, waya. Huu waya ambao unauona huu kitaalamu tunaita conductor, maana yake ni kitu ambacho kinapitisha umeme. Unaona? Kwa hiyo ule waya unauzungusha kwenye ule usumaku, lakini kunakuwa kuna kitu ambacho kinatengeneza motion. Maana yake ni kwamba kama ni ule usumaku na ile conductor iko pale, kikitokea, maana yake usumaku kuna zile tunaita magnetic fields, mistari ya usumaku ambayo kwa macho haionekani, lakini nikipima na kipimo changu itakuwa inaonekana. Naona kwamba hapa kuna mistari ya usumaku inatoka upande huu kwenda upande mwingine. Watu wa physics wanajua vizuri. Kwa hiyo sasa ikiwa hivyo, nikatokea labda kuna kitu ambacho kinazikata zile magnetic fields, mistari ile, maana yake inatengeneza motion hapo. Maana yake kutatokea umeme kutoka kwenye usumaku kule kwenda kwenye ule waya ambao nimeuzungusha ambao ni conductor. Hizi sensor zinatumika sana sana kwenye kupima spidi ya injini, kwenye kupima spidi kwenye ile camshaft, position sensor ambayo tumeshawahi kuizungumzia huko nyuma. Zinatumika sana kwenye ile kitu ambayo naipenda sana ni ABS. ABS sensor zake ni inductive sensors ambazo kwa sababu kuna ring inazunguka pale na pale kuna ile sumaku na imezungushwa waya, basi ule waya unakuwa unapata umeme kwa sababu ya ile chain au tunasema shanga ambayo inazunguka pale, na ile shanga lazima sasa iwe na mechanical au tunasema metallic, kitu ambacho ni metallic ambacho kinaweza kikajenga usumaku au kikapitisha umeme, lakini hicho kitu kiwe na meno. Meno maana yake meno, jino, pengo, jino, pengo, jino, pengo. Unaona? Kwa hiyo kitakuwa kina, kama ni kusoma kinasoma 0 1 0 1 0 1. Kwa kufanya hivyo maana yake ule usumaku uliojengwa katika kile kipande cha sumaku kitakuwa kime, yani kina umeme usumaku una ukwepo, usumaku unakatika, usumaku unakwepo, usumaku. Kitendo kile kitakuwa kinaambukiza umeme kwenye ule waya, na hatimaye ule umeme ule unatoka pale kwenye ule waya na kwenda kwenye control box kwa lugha ya mtaani, lakini sisi tunasema electronic control unit au processor unaweza kusema. Ikifika kule, kiasi cha umeme kilichokuja kinakuwa kinabadilika badilika kulingana na spidi ya kile kitu ambacho kinazunguka. Maana yake ni kwamba kama spidi ni ndogo, umeme nao unakuwa ni mdogo. Kama spidi ni kubwa, basi umeme nao unazidi kuongezeka. Lakini kwa sababu ni sensa, imetengenezwa kwamba isizalishe umeme zaidi ya volti 5. Kwa hiyo ukiona imefika volti 3, unajua spidi imeongezeka. Unapokanyaga accelerator huku, spidi ya engine inaongezeka na umeme uko unakwenda unaongezeka. Kwa hiyo ina maana watu wamecalibrate kwamba hiki kikifika mahala fulani inakuwa volti fulani. Kwa hiyo ile kule kwenye processor kule itakuwa inapeleka signal pale kwenye dashboard lako, unaona engine inazunguka mara 3000 kwa dakika, mara 2000 kwa dakika, mara 4000 kwa dakika. Maana yake ile taarifa imetokana na inductive sensor ambayo iko kwenye engine kule, imetegwa mahala, inachukua taarifa. Lakini sio hiyo tu. Lakini hii vile vile inatumika kwenye kujua position ya kitu, kwamba hiki kitu kiko kwenye position fulani. Kwa mfano, watazamaji watakuwa wanajua kwamba ile camshaft position sensor tunaita, inatumika kujua position ya piston ili kusudi tupeleke labda spark au tupeleke mafuta, kwamba unajua katika mapigo yale ya engine, sasa kuna lile pigo la compression kwamba sasa imeshafika mahali ambapo natakiwa tupeleke spark kwenye engine za petroli au tupeleke mafuta kwenye engine za diesel. Nini kitakachokuambia exactly kwamba sasa peleka mafuta hapa? Ni hiyo sasa inductive sensor ambayo inafungwa kwenye camshaft kujua sasa piston imefika mahala pake, peleka mafuta. Maana katika kufanya management ya fuel unatakiwa peleke mafuta au spark kwa wakati ambao ni sahihi. Yaani iende kwa wakati ambao unatakiwa, isichelewe wala isiwahi. Sasa hizi sensor za electronic zinatusaidia sana, tofauti kabisa na miaka ya nyuma ambao tulikuwa tunatumia mechanical au tunatumia vacuum. Utakuta kuna distributor liko pale au kuna carburetor iko pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya vile, lakini tunakuwa tupati muda sahihi ni wakati gani. Kwa either ilikuwa inachelewa kidogo kwa sababu ya signals zinapotea, sio electronic, na electronic signals zina sifa za kuto kupotea. Kama zinapotea basi kiasi kidogo sana ambacho yani unaweza ukasema haipotei.
Tuseme kwamba inductive sensor mara nyingi imekuwa sio mara nyingi, ndo asili yake ni hasa katika upande wa engine mechanism.
Yani kujua engine sasa iko wapi kwa mfano.
Yani kwa maana, yani kwa mfano, yani nataka kufahamu kwa maana utendaji kazi wa engine unategemea sana taarifa zake kwenda kwenye processor kupitia the inductive sensors.
Kutokana na hiyo inductive sensor. Sawa sawa kabisa.
Nadhani umenipata.
Yaani nimekupata vizuri kabisa.
Ehe. Sasa tukija kwenye upande wa ile thermistor.
Ile thermistor. Yes.
Thermistor yenyewe ina utendaji kazi wake ukoje?
Sawa sawa. Sasa thermistor, kabla tujarudi kule namna kuzipima hizi sensor, thermistor utendaji wake ni ile kwamba nimeweka sensa yangu hapa, si ndio? Na hiyo sensa iko mahala fulani, yenyewe inategemea na joto la mahala hapo. Yaani joto la mahala hapo itafanya hii sensa ukinzani wake uongezeke au upungue. Umeona? Itafanya hiyo sensa, unajua yani tunaposema ukinzani maana tuna ni kizuizi cha umeme, si ndio? Kwa hiyo kuna umeme unapita, lakini kwa sababu kuna ukinzani, basi umeme ule utapungua kulingana na kiasi cha ukinzani ulikopo uko pale, na kinaweza kuongezeka kama ukinzani unao unapungua, basi kinaongezeka. Sasa kuna ukinzani wa aina mbili. Kuna ukinzani ambayo ni constant, tunaita haubadiliki, yani nikishazuia nimezuia. Kama inapita current labda ampia 5 ni ampia 5, ampia 10 na ampia 10. Lakini kuna ukinzani ambao unabadilika, tunasema variable. Yaani unaweza ukazuia umeme kwa kiasi kulingana na hali kwamba labda nimezuia imepita current 5 ampia, sasa inaweza kapita 5, inaweza 6, inaweza kapita 7, inaweza kapita 8, inaweza kapita mwisho 10.
Kwa hiyo hapa inapitisha kuanzia 5 mpaka 10 amperes, tunaita variable. Yaani zina vary kulingana na kiasi hicho hapo. Kwa hiyo ziko hizo ndo tunazitaka sasa zikae pale. Sasa kwa mfano nilitia mfano mwanzoni kwamba maji ya engine, tunataka kupima joto la engine, tunapima maji yale yanatoka kwenye engine na kuja kwenye rejeta. Nafikiri tuwahi kuzungumza hicho kitu. Kwa hiyo unaweka sensa yako pale kwa namna ilivyotengenezwa, ukiweka na maana ina ambient temperature. Ambient temperature ni ile temperature ambayo ni surrounding, ambayo imezunguka ile sensor. Kama hapa sisi tulivyo, kuna joto ambalo limetuzunguka. Hiyo ndo inakuwa ndo reference yake, si ndio? Sasa lile joto wakati maji yanakuja yanaongezeka joto, na ile sensor pale itakuwa inahisi kwamba joto limeongezeka. Sasa zile sensor ziko za aina mbili. Kuna moja ambayo inaitwa NTC na moja inaitwa PTC. NTC ni negative temperature coefficient sensors, ambazo hizo joto la engine linapozidi kuongezeka, yale maji yanapozidi kuongezeka joto, yenyewe linazidi, sensor yake inazidi kupungua ukinzani wake. Kwa hiyo inazidi kupungua, inazidi kuongezeka, inazidi kupungua, inapungua, inapungua. Ile PTC tunaita ni positive temperature coefficient sensors, ambayo ni sawa sawa inafanya kazi sasa, lakini yenyewe joto linapozidi kuongezeka lile la surrounding, na yenyewe ukinzani wake nao unazidi kuongezeka. Kwa mimi ninapopima ile sensor naweza nikaigundua hii ni NTC au ni PTC. Kwa yenyewe sasa nitapima nini? Nitapima resistance tu. Nikiona kwamba nimepata signal ya check engine light, na nikiona kwamba nikapima ikaniambia hiyo ni NTC, ikaniambia ni engine temperature sensor, maana nikienda kupima pale nitapima resistance ya ile sensor. Sasa ziko mara mbili, kuna moja na waya moja, moja na waya mbili. Kama ina waya mmoja, basi nachukua kale kawaya, nachomoa pale, napima na ground yoyote. Ground watu wa umeme watakuwa wanajua. Kwenye gari ground yetu ni nini? Ground ni body au ni engine. Unaona ile ni ground. Maana yake ni earth. Kwenye majumba basi tunaona kuna ile waya unasema waya wa earth, si ndio? Kwenye gari mara nyingi sisi au wataalamu tunataga ni ground. Kwa ajili ya kufanya ule mkondo wa umeme ukamilike, lazima kuna ground. Kwenye betri kuna terminal mbili zile. Kuna moja positive, moja negative, si ndio? Sasa ile negative ile ndio tunaita sisi ground. Kwa hiyo unaweza ukachukua lead moja ya nani yako kama hii ukaweka kwenye positive na nyingine ukaweka kwenye negative. Kama ni positive, negative, basi utaiona pale kwamba kila ile joto inapozidi kuongezeka, utaona either resistance ile ukinzani unaongezeka au unapungua. Kama unapungua hiyo ni negative. Kama unaongezeka hiyo ni positive. Unaona? Kwa hiyo mtu anatakiwa ijue hiyo. Lakini ukiona kwamba joto linaongezeka afu hakuna chochote kinachobadilika, ujue hiyo sensor imekufa.
Hai detect.
Haidetect. Kwa hiyo detection yake ni kuongezeka kwa resistance au kupungua kulingana na ongezeko la joto la engine kila linapokuja.
Sasa tunazipimaje hizi sensa? Twende moja kwa moja.
Sawa sawa. Kuzipima kwake ndo ulizungumzia hichi kifaa. Ulizungumzia hichi kifaa. Hiki kifaa tunaita multimeter. Hii hapa ya kwangu ni digital multimeter, lakini zipo zingine ambazo ni analog. Analog zinakuwa zina mshale
Na hii digital multimeter sifa yake inapima sensa za aina zote kwenye makundi yote hayo.
zote. Yani nikitaka kupima, unajua tukisema digital ile neno multi maana yake unapima vitu vingi.
Hii inahitaji kwenda shule.
Of course. Unajua
Hapa tuelewane.
huna namna, huna namna, huna namna.
Tunapapasa tunauma maneno ama tunazungumza uhalisia?
Yani hii lazima kuna shule za aina nyingi, unajua nachotaka kusema.
Mtaalamu tuambie, tunapapasa papasa?
Kutumia multimeter cha kwanza lazima ufundishwe na mtu anayejua, maana utafundishwa shule. Kwa hiyo na sisi hapa tunapofundisha vijana wetu, cha kwanza kabla hajaenda kokote kule mambo ya umeme na nini bwana, multimeter ndo hii, digital ni hii, analog ni hii, matumizi yake ni 1, 2, 3. Nikitaka kupima resistance na kwenda hapa, nikitaka kupima, unajua ukienda kule sekondari, kwa mfano watu wa sekondari kuna hizi zile theory zao, una sijui Ohm's law, Faraday's law. Unajua kwa mfano ni sawa kuambia ile inductive sensors zinatokana na electromagnetism, na aliye tunatumia principle ya Faraday's law. Faraday's law, jamaa mmoja anaitwa mambo ya Lenz's law. Unakumbuka ile form 2 form 3, si ndio? Ilikuwa inaleta shida kwa watu, ndio maana watu wakawa wanakimbia physics. Lakini ni kitu ambacho interesting sana. Fikiria huyu Faraday's law, jamaa anaitwa Michael Faraday, ambaye alikuwa nafikiri ni Mwingereza, lakini alitoa hii, aliweza kufanya testing miaka 1830 na kitu. Kwa sasa hivi ni kama miaka 200 imeshapita, lakini leo inatusaidia.
Yaani yeye ndo aliyegundua hii inductive sensor, inductive electromagnetism inavyofanya kazi. Mpaka leo inatusaidia zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hizi zina historia yake. Unaona? Kwa hiyo mtu akija hapa tunamueleza kabisa kwamba bwana, ile principle ya Faraday, Michael Faraday ile inayozungumzia habari ya kupata umeme kutokana na usumaku. Sasa application yake ndo sensor hii. Kwa mtu akionyeshwa pale anaona I see hiki kitu, kumbe ana refer ile nani yake. Kwa hiyo akitaka kupima voltage hata betri, nikitaka kupima betri ina maana utaseti kwenye V hapa. Kwa hiyo bwana Mzinga, hapa kuna namna ya kuchomeka hizi waya zako. Unataka kupima nini? Unaona? Kwa mfano mimi nikitaka kupima voltage au resistance. Voltage ni ile tumesema nguvu ya kusukuma umeme, pressure ile. Basi unachukua waya mwekundu unaochomeka hapa. Na huyu waya mweusi nachomeka kwenye com hapa. Chomeka hapa. Unaona? Lakini nikitaka kupima umeme current, nachomoa na waya mweusi nachomeka hizi sehemu hizi hapa mbili. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hapa nimeshapata muunganiko, nataka kupima kitu gani huku nitapima. Alafu nitasoma huku. Nitasomaje sasa? Inategemea na seti wapi. Kwa mfano hapa iko off. Maana yake imezimwa. Si ndio? Kuna zingine ambazo huwa hazina ya kuzima, zinatumia umeme wa jua. Lakini hii hapa inatumia betri, kwa hiyo nimeweka off. Na ukiweka sehemu nyingine hapa, maana yake inatumika, utakuta betri yako imeisha kabla ya muda. Kwa hiyo wanashauriwa kila ukishamaliza kazi yako off. Sasa nataka kupima nini? Nataka kupima voltage, labda nguvu ya betri au kama umeme unafika mahala fulani. Basi nakuja kwenye V hapa. Kwenye V hapa utakuta kuna namba. Kuna alama, kuna hiki hapa, kuna kialama kiko cha rangi ya blue na rangi nyeupe. Sasa hapa maana yake nini? Maana yake ni kwamba umeme uko aina mbili. Kuna umeme unasema mkondo mnyofu na mkondo geu.
Kondogeu. Naam.
Direct current na tunaita alternating current. Direct ni ile ambayo umenyoka wa betri. Kwa mfano umeme wa betri wa gari tunatumia direct current. Kwa hiyo ukifika hapa unakuja unaangalia hapa, si ndio? Lakini umeme ni volti kadhaa. Lakini ukiangalia hapa kuna MV, umeme mdogo sana, millivolts. Volti ni umeme mdogo mdogo sana, umeme mdogo. Kwa hiyo kwenye betri kwa mfano hapa tunaweza tukaanzia pima hapa, pima betri, unaona? Lakini nikitaka kupima ukinzani nasogea mpaka kwenye alama ya ohm. Unajua ukinzani alama yake ni ohm. Yaani kuna mtu huko alikuwa anaitwa Ohm, akafanya verification zake, experiment zake, akapima, basi ikawa sasa ukinzani tunapima kwa ohm. Kwa hiyo utasogeza mpaka eneo hili hapa. Sasa ukinzani, niwaambie tu kwamba unapima mara mbili. Unaweza ukapima volts, manake unataka ukapima ohm, manake unataka kupima value, upate volting ohm ngapi? 10, 15, 1000, 2000. Lazima upate value. Na ile value utaandika labda 2000 ohm. Lakini naweza nikapima tena mwendelezo wa waya. Kama kuna waya, kipande cha waya naona kuna shaka, mbona umeme hapa haufiki? Kulikoni? Inawezekana kile kipande kimekatika katikati. Kwa hiyo naenda kupima continuity. Sitaki nipate value, lakini nataka nijue waya kutoka hapa mpaka hapa, je, haujakatika? Basi naenda kupima continuity, mwendelezo, kama kweli waya huu unaendelea mpaka hapa. Kama umekatika kwa ndani, maana unajua hata huu ndani na maana ndani kuna waya. Inawezekana ndani hapa kuna umekatika, mimi sioni. Kwa mtu anakuja kupima continuity kati ya hapa na hapa atapata. Lakini continuity tunapimaje? Kwa mfano umekuja hapa sasa hivi hapa unaona imeandikwa ni mega ohms. Mega ohms ni ohms nyingi sana, kwa sababu kuna vipimo vyake, nafikiri tutakuja kuzungumza. Kuna ohm ikiwa milli ohms ndogo sana, kuja ohm na kuja kilo ohms na kuja mpaka mega ohms, yani ni mara milioni moja huko. Kwa ni kubwa sana. Lakini nikitaka kupima sasa mwendelezo, maana yake continuity, nakuja naibonyeza hapa, napata hapa, naweza nikapima kitu kinaitwa diode, naangalia alama yake hii hapa, lakini nakuja hapa nakuta kuna hii hapa alama kama ya network hivi. Sasa hii hapa maana yake ni continuity. Kwa hapa naweza unasikia sauti hiyo? Maana yake waya hauna mara popote ulipokatika. Kwa nikisikia sauti najua hamna mara popote ulipokatika. Lakini hainionyeshi value yoyote ya resistance, ila najua waya ni mzima.
Uko salama.
Ni mzima huo. Kwa hiyo mwanafunzi,
Na ni vyema kupima kuona kama uko salama kabla ya kuanza vipimo vyako.
kwa kweli hicho ni kitu cha msingi sana, hasa pale ambapo unapoona kwamba umeme haufiki mahala fulani unapotaka. Kwa mfano Haufiki kutoka kwenye betri kwenda kwenye ignition switch. Sasa unajuaje hapo katikati? Maana ni parefu sana. Kutoka kwenye betri kule mpaka waya upite uende kwenye ignition switch ni mbali. Inawezekana hapo katikati kuna mahala aidha panya wamekula au umeme waya umekatika tu, basi unachukua pale mwanzoni kwenye betri unapima mpaka kwenye ignition switch kwenye point pale. Ukiona inalia namna hiyo, basi wewe ujue kwamba umeme unafika vizuri, yani waya uko vizuri kabisa. Unaona, tunaita sasa hiyo kuna continuity nzuri kabisa. Unaona? Kwa hiyo sasa na vipimo vingine vingi viko huku. Kama nikitaka kupima current sasa, unajua tukisema current maana ndio umeme wenyewe. Kuna volts, resistance na current. Current ndio umeme wenyewe. Kwa hiyo nitakuja mpaka huku. Huku kwenye A, kwenye A huku miliampere na ampere yenyewe. Miliampere ni umeme mdogo sana. Yaani uko chini ya tunasema chini ya 10 nafikiri. Miliampere ni 1000 gawanya moja gawanya kwa 1000. Lakini ampere ni ile ndio tuna ampere 1, ampere 2, ampere 3. Unaona kilo ampere sasa ni mara 1000. Unaona mega ampere ni umeme ambao sidhani kama tunao, maana ni umeme mkubwa sana. Ndio maana mwingine tunaishia kwenye kilo ampere au kilo volts na vitu kama hivyo. Ukisikia mega volts sasa ndo zile sasa labda za kutoka kidato. Hata hizi zingine tunaambia inazalisha kilovolt kadhaa. Maana megavolts ni umeme mkubwa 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 mno. Kwa hiyo hiki kifaa kwa kweli ndio kifaa ambacho inatakiwa kitumike kwenye kupima hizo sensa, na mwanafunzi yoyote wa umeme anatakiwa cha msingi ajue kutumia hiki hapa. Alafu sasa aseme anataka kupima nini, sensa ipi?
Unataka kupima nini?
Ehe, anataka kupima nini? Ujue sensa zangu hizi za inductive ziko za namna hii.
Kuna mtu unajua tangu amehudumiwa na fundi wake na haya matatizo ya sensa ameyasikia, lakini hiki kifaa kwa fundi hajawahi kukiona.
Sasa mtu kama huyo utakuta sasa ana unajua mafundi sisi mafundi tuna ujanja ujanja fulani, si ndio?
Yaani fundi hana.
Kitu fulani kibovu bwana, lakini unajua kumbe ilikuwa ni hiki, kumbe ilikuwa ni hiki. Umetoa labda 200,000, ukaja kutoa 500,000, ukaja mwisho wa siku unakuta kitu cha kununua 150,000, 200,000 umeshakigharimia mpaka 1,000,000. Lakini wewe kwa sababu hujui, lakini ni vizuri sasa watazamaji wetu ambao wanamiliki magari, unapoambiwa kitu fulani ni kibovu, basi ni vizuri sasa ukauliza ubovu wake ukoje. Unaona ukoje?
Ukoje?
Hebu niambie hiki kitu ndo tatizo kweli na ubovu wake ukoje?
Ujihakikishie.
Je, kikiwa kizima kinakuwaje?
Sasa usikitupe kwanza, kiweke hapa, badilisha unachotaka kukiweka.
Anakuelekeza. Kiweke hapo pembeni. Ehe, unaona?
Mhandisi, nikushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana kwa elimu hii ambayo umetupatia. Ndio umuhimu wa kuwa fundi mjuzi. Hapa tumekutana na mafundi wajuzi. Niko na mhandisi Michael Kyando, mimi ni Benjamin Mzinga pamoja na Fred Mbepo ambaye ndiye cameraman wangu hivi sasa. Ameweza kukufanikisha wewe kuweza kupata vizuri kabisa matangazo haya tukitokea hapa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji katika kipindi hiki cha Usafiri Wako, na hii ndio Super Brand Afrika Mashariki. Na kubwa leo tumezungumzia makundi ya sensa mawili na namna ya kuweza kuzipima kutokana na makundi hayo, na kifaa mojawapo kizuri ambacho kinakusaidia upimaji wa kuweza kugundua nini kinachoendelea katika masuala mazima ya sensa ni hiki hapa, unakikumbuka? Digital multimeter. Kikubwa zaidi ni kuweza kuhakikisha kuwa je, kuna usalama. Ngoja kwanza ulinielekeza namna ya kuweka mambo sawa hapa. Subiri kwanza. Mimi ndiye fundi mjuzi mwenzie Michael Kyando hapa. Kuna namna ya kufanya ili uweze kugundua je, hakuna changamoto ya kukatika pahala waya. Kwa ukisikia mlio huu unajua kabisa mambo ni bamba. Mimi naitwa Benjamin Mzinga. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.